Son to score in school. Where? And I think we should be looking for his TSC number tumnyang'anye huyu. Kwa sababu yeye ndiye amesema, anijibu. Ameongea mambo ya the education system in this country. And we have been here, we have been seeing how cruel that the system was. Wakati watoto wanatumwa mpaka jiko kwa shule. Sijaiona hiyo kitu ikitumwa from 2024. But now nimesikia kuna shule inatumwa yake mpaka mafuta na chapo. These people are supposed to be arrested. These are tax. You should be giving time people who can give us hope in this country. But if we have teachers who cannot even give us hope. And I wonder, nimesikia akisema kuna watu hapa wanaonekana wazee kuliko miaka yake. And I'm very sure when he was in class 3, had done my form 4. Very sure. Very sure. Tumalize tukisema hivi, Mr. Speaker. This country needs a direction. Hatuwezi kuwa na wakora, wakumbafu, wajinga wakituongoza wakituambia they are taking us somewhere. We have seen it all kwa bunge juzi. Some of people went to burials and drafted their financial bill, wakaleta kwa bunge. Wakati wanaulizwa, "Which clause are you talking about?" Anasema clause 169. That's sijui Kwamboka, sijui nani. Some of the people, I told you these guys are conmen, like Ndindi Nyoro. I told you long time ago, these guys are conmen. Because kama mtu ataweza sema aseme shares za Safaricom zinauzwa 149 na Nairobi Social nini inauza 130. Huyu ni conman kama huyu. Hatutaki watu wanakuja hapa kudanganya watu. Watu wanatembea kila barrio wakidanganya watu with fake financial bill. Wakifika bunge wakiulizwa hizo vitu wanasemanga kwa barrio, they can never implicate it in bunge. These are the people you are calling the alternative government. Alternative to where? If you cannot capture something very small kama hiyo, unaulizwa kwa bunge unasema hii bili ni kubwa sana, siwezi extract where it is. These are the people who are calling alternative government, Mr. Speaker. As much as Ruto ako na shida, hapa mahali tunaenda United Opposition ndio kuna shida kubwa, kwa sababu kama mtu hawezi divine this ID we are talking about, some of the IDs was supplied to this country in 2022. Somebody anasimama mahali ana condemn na ana condemn Ruto, and he was in the Interior Ministry by then, by 2022, by March. These are the people who are expecting us to lead this country. Some of them wanasimama mahali wanasoma budget yenye hata hawajaiona. Some of them wanawatupia hapa propaganda ati mimi nikiingia hivi nimetoa housing levy. Akumbuke housing levy ilipitishwa na bunge. Anawaambia vile ata scrap SHA. Akumbuki SHA ilipitishwa na bunge. These are the people tunasema we are going for alternative government. People who cannot even understand a parliamentary act. Ati hao ndio sasa tunaambiwa hapa, wenye tunaongea hapa, serikali vichwa zimeharibika. Kama mtu anakuja kwa TV anakuambia hiyo siku ya kwanza akielectiwa anatoa SHA na akwambii chenye ataeka. Tafadhali wacha tuambiane ukweli. Ati anakuambia Linda Mama, sijui education, afya. Mr. Speaker, hii nchi hatutakaa chini tukubali wakora waingilie nchi kama hawa wakora wa United Opposition. Wanadanganya watu hapa. Huyu ni steady ajipigania apate kazi na ako na TSC hapa na shindo kitusi rais hapa. Wewe hiyo kazi tuta. Speaker, wacha niongee mambo ya demonstration. What happened in the country in 2024? It was a mischief of what we are hearing here. Hata leo ukiuliza Gen Z mwenye aliingia kwa bunge, mbona aliingia kwa bunge, haezi kuambia sababu. Atakuambia nilisikia finance bill ilikuwa mbaya. But if you tell him to tell you even one clause yenye ilikuwa na shida, haezi kuambia. The same thing saa hii walijaribu kutembeza kwa matanga, lakini matanga ikakuwa kidogo, hawakufikisha wale watu walikuwa wanataka. Wakati kwa bunge wakiulizwa hiyo maneno hata moja wali. Leo wamewaambia on 25th they are going to do, sijui wanaenda kufanya nini, a anniversary. Lakini ukiwauliza kufa, wanakuambia mtu mwingine hapa Ukambani, wanakuambia sijui mwingine Homa Bay, as if watu wenye walikufa ni wanne. And we know people who died that are more than 60. Lakini wanakuambia wanaenda kufanya anniversary ya watu wanne ati kwa youth. Na ule mtu anaongoza hiyo maandamano ni mzee mwenye amepatiwa 10 billion, hata hawezi allocate even one project in his own county yenye amefanya. Na hiyo pesa amepatiwa na national government. Lakini ako Nairobi akisumbua vijana wadogo, akisumbua vijana wadogo ati anawapeleka maandamano. Mnafuata mjinga kama huyo. It's high time young people mtafute kitu ya kufanya. Waje kutafuta wazee wengine mpaka wako na wajukuu. Wanawapeleka hapa, mnafikiria Ruto is the problem. Ruto can never be a problem with your life. If you have problem with your life, that means even your father is a problem to you. Sikuja hapa kutudanganya hapa. Namalizia, Mr. Speaker. On 25th umeambiwa ukienda maandamano utapigwa. Na kama unafikiria utatupeleka ICC, wewe tutakupiga, utakuwa. Ukitupeleka ICC wewe hauko. So mwenye atakuwa ndiye atatupeleka, lakini wewe tutakupiga, wewe utakuwa. Atakuwa mahali wanakuanga. That's where we're heading. Like, we have to tell young people the reality. Usidanganywe hapo unatolewa maandamano unaenda kulipwa 500 ati unaenda kuandamana, unaenda kuandamana na nini? Hakuna kitu unaenda kuandamana. Finance Bill imepita. Na anniversary yenye mnafanya, enda kwenu, hapo karibu na kwenu kuna mtu amekufa, enda fanya hapo anniversary yenye mnataka kufanya. Kama sio kwenu, kuna mtu mwingine hapo kwenu. Si uoga. Tusifuate wakora wengine kama Mr. Speaker, kuna mtu anaitwa Gachagua hapa. Tangu atolewe kwa serikali just one year ago, amedanganya mara mingi kuliko mapresidents wote hii dunia. Amedanganya kuliko Moi, amedanganya kuliko Kibaki, amedanganya kuliko Uhuru, amedanganya kuliko hata Ruto. Juzi alikuwa anawaambia hakuna barabara inatengenezwa Lorioni. Juzi hapa amewadanganya boma zimeuzwa tutakisi. Leo hata ongei. Alikuwa anawadanganya Gikomba, leo Gikomba imechomeka. Ebu aende huko asaidie watu wa Gikomba kwa sababu imechomeka. Alikuwa amewaambia hiyo land imegrabiwa inajengwa na nyumba za Ruto. Leo amerudi hapa akiwaambia the same thing. Alikuwa anawaambia in the next few years, sijui months, atawapatia ile list ya killers ya Kalenjin imeua watu wake. Amewapatia hiyo list. Akiwa Amerika pia akifika Kenya anaambia watu wake wa mlima walisign waende by election. Kuna hata mtu mmoja ameresign kazi. Mkora. Huyu mkora alikuwa kwa hii mambo ya SHA ikiingia. Hakusema SHA ni mbaya. Wakati amefukuzwa ndiye amejua SHA ni mbaya. Huyo ndiye mkora tunafuata. Huyu mkora alikuwa kwa housing levy. Mkora mwingine anaitwa Justin Muturi. Yeye amesaini SHA from one page mpaka ya mwisho. Sasa yeye anatuambia SHA haitaki. Mkora kama hao tuwataki hii Kenya. Amekimbia hapa na rais kila mahali akienda kuchukua loan. Sasa yeye anatuambia hii nchi inachukua maloni wapi? Wakati ulikuwa unapanda na rais ndege ukienda kuchukua hukumuuliza. Wakati ulikuwa kwa cabinet mkipitisha SHA na housing levy ukatuletea, au kukuwa unajua hiyo kitu ni mbaya? Hao wakora wote wako United Opposition, wako hapo because of desperation, kwa sababu hawana kazi. Rigathi Gachagua anatafuta mahali ya kucheza. Mkora. Justin Muturi, mkora. Mkora mwingine hapa. Msafi wapi huyu? My friend, Kalonzo ana mahali ya kwenda. My friend, mtu mwingine sijui hapa alikuwa anapigania ile serikali nyingine akaanguka. Ana mahali ya kwenda. Hao watu wote hawatakuwa na kazi 2027. Hakuna mtu hapa atakuwa na kazi kuliko huyu Kiambu senator, ule wa Nyandarua, hao wabunge wenye wanafuata Rigathi Gachagua ndio wako na kazi. Rigathi hana kazi. Kalonzo hana kazi. Hiyo United Opposition yote hakuna mtu hapo. All the principals 2027 tutakuwa hapa. Hakuna mtu atakuwa na kazi hapo hata mmoja. Kwa sababu watu wote hapo ni wakora. Wengine ni kwa sababu wamefukuzwa kwa kazi na Ruto. Wao Ruto alikupatia kazi. Thank you. Najua wako na pesa. Najua wako na pesa kwa sababu mimi ni mkubwa kukuliko, si najua wako na pesa. Lakini hao watu wote wako United Opposition, Speaker, tukubaliane. 3/4 ya watu Ruto alifuta kazi.
Wengine ni wenye walikosa kazi wakati wa Raila wakakosa kazi. Kuna mtu hapo mwenye hakukosa kazi time ya Raila? Kalonzo alikosa kazi, Matiang'i alikosa kazi, ule Eugene akakosa kazi. So we cannot follow watu kwa sababu wao walikosa kazi kwa ile serikali, sasa wanatuambia vitu hatuelewi. Mama mwingine, nimalizie huyu. Dakika moja.
Haya, mnyamaza amalizie.
Dakika moja nimalize.
Sasa wewe umekosa kutaja Matiang'i. Hapo ndio umekosa. Ungesema tu ule mtu mwingine. Remarks ya mwisho tafadhali.
Thank you, Speaker. Speaker, kuna mama mwingine yule alinyang'anya mzee Raila Amolo Odinga uongozi. Juzi hapa akapimiwa nguo za Martha Karua. Uhuru Muigai Kenyatta akapeleka nguo nini huko Turkey, akapimiwa nguo mingi, akapimiwa mbio mingi ya watu hawa. Saa hii ndiye anatuambia ataweza ongoza. William is not perfect. But united opposition hakuna kitu hapo. Afadhali huyo aendelee. Na kulingana na mimi hakuna mtu anaongoza hii Kenya kuliko William mpaka 2032. Nimemalizia hapo. Uko na idina niko miaka 40 na uko na 20.
Karatiga ngurusie gento.